Mtazamaji wa The Rain Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki maarufu wekundu wa Msimbazi Simba, mzee wa pasi milioni. Pasi ana bibi tatu ila pasi milioni. Kwema?
Ebana, fresh fire, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nimetaradadi nikiwa na afya njema tele. Tarehe 17 nafikiri, tarehe 17 Ijumaa, Ijumaa karimu. Naona umepiga kanzu ndugu yangu leo, umependeza, umependeza kwa kweli. Target na nia ni kwenda kushiriki ibada, nafikiri unajua ibada leo ni siku ya ibada kwa wenzetu Waislamu, ibada na kula vizuri. Hilo analijua ndugu yangu wa Abu Dhabi, Mohamed Salim Hana. Dari Mohamed Salim Hana anajua Ijumaa kama leo huko Abu Dhabi wanamuelewa. Binafsi nimefarijika, nimefurahi. Tumeonana leo ndugu yangu baada ya kitambo kirefu hatujaonana, baada ya kutoka zetu Pemba ile. Mara mwisho tumeonana Pemba na mimi mliniacha pale, niko na ndugu yangu Mzalamu, tulitulia tulia Pemba, tulikwenda tumetoka pale Chake Chake tukaenda Macho Manne kushangaa shangaa, tukaenda zetu kule Wete Wete, Konde Konde, mpaka tukavuka kule kule mitaa mitaa KMKM kwa mheshimiwa kule ndugu yetu kipenzi chetu mzee wetu Hombale Abedi. Kwa hiyo binafsi ndio leo tumeonana, nimefarijika nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, niko vizuri, niko fine, niko moto kwa kweli ndugu yangu. Namshukuru sana Mungu wangu.
Tuanzie hapa, watu wengi sana wanaisubiria tarehe 25 pale Ngorongoro. Watu wanaisubiria kwa hamu sana hiyo tarehe 25, ikiwa ndio siku ya uzinduzi ya wiki ya Simba Sport Club. Pengine kuna namna hivi kama mashabiki wa Simba wana kiu zaidi kwanza kuiona tarehe hiyo, pia vile vile kuona uzi mpya wa Simba Sport Club utakuwa unafananaje. Pasi milioni.
Ya kwanza naendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua hapo mpaka tarehe 24, leo 17, 24 parefu. Tumshukuru Mungu, tumuombe Mungu atufikishe tarehe 24. Target ni uzinduzi wa Simba Day, wiki ya Simba Day ile ndio tunaizindulia Ngorongoro, jambo la faraja, jambo la heri. Na kama unavyoona slogan, twendeni Ngorongoro, twendeni kwa Simba mwenzetu, kwa Simba wenzetu. Asili ya Simba Sports katika mbuga mbuga hizi Ngorongoro ndo kuna Simba wenyewe wale sasa. Sasa twendeni na wao wakatuone bwana, Simba wenzetu hao wamekuja. Na ni jambo la faraja, jambo la heri, kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kuwashukuru viongozi kwa hicho walichokiplani. Jambo moja zuri sana wana Ngorongoro, Simba tunakuja kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, akituweka hai tutatokea. Kwa hiyo ni jambo zuri, na kama ulivyosema kwamba kuna uzinduzi wa jezi. Namshukuru sana mzabuni wetu Jayrutty mzabuni wetu Joey Regasila Mlangila ana baya, moyo mweupe kama tishu. Wana Simba hilo tumeliona kwa vitendo. Unajua bodi ya ligi pamoja na TFF wametengeneza ligi yenye quality ya juu. Ukitengeneza ligi yenye quality ya juu, lazima na wewe mwenyewe binafsi ujistukie. Unajistukia kwa lipi? Lazima uwe na vivalo vilivyotukuka kwa quality lenyewe. Kwa sisi kupata mzabuni wetu Jayrutty, jambo la faraja. Jayrutty sasa hivi ukitaka extra hiyo ni extra kweli. Ukitaka large hiyo ni large kweli. Ukitaka small hiyo ni small kweli. Medium ni medium. Ukiagiza popote ukitaka hiyo size ndio yenyewe. Na ameongea, nimeona walivyotoa Jayrutty Investment pale kwamba unabidi ulipie 32,000 kwa pisi 660, bando moja pisi 660. Kwa hiyo anatoa bando hizi mbili kwa 660 kwa 32,000. Ni Jayrutty pekee, akimaanisha kwamba ukienda sehemu nyingine kwamba bwana kwamba wao wanauza 32,000, lazima ujistukie, kwa sababu Jayrutty pekee ndo anauza 32,000 tu, hakuna mwingine yote anauza bei ya 32. Kwa hiyo wewe mwingine ukiuza 32, hiyo faida ya wewe Jayrutty kukuuzia hiyo 32 unaipata wapi? Labda sasa na utauza 32 labda na 500, labda at least hata 500 iwe yako. Lakini sasa lazima mtu ustuke ukiona mtu anakuuzia 32 ambaye sio Jayrutty. Kwa hiyo ni jambo la faraja Jayrutty aliotuandalia sawa na Simba. Na ukiangalia mwaka jana ametuletea jezi yenye quality hali ya juu sana sana, wana Simba. Bro, si, umesema? Unaikosea, sema Diador. Diador, sema Diador. Jambo la faraja, jambo la heri. Kwa hiyo binafsi mimi nimefarijika sana kwa hichi alichotufanyia Jayrutty, na nachotaka kuambia wana Simba wenzangu, wale watakapata bahati ya kununua zile bundles piece 600 wakanunue. Sasa sisi wengine hapa wa kununua ile 45,000 sasa zikitoka tu bro, usije ukaiacha jezi hiyo. Usije ukaiacha jezi, usije ukaiacha jezi.
Sijapata bahati ya kuiona, lakini kwa maelezo wasemaji aliiona akasema sio kazimia, sio kaona nini. Lakini mimi na imani kabisa Jayrutty ana baya. Quality yote tumeona. Yaani ujue alichokitoa mwaka jana wote tumekiona. Nyeupe, mtoko mzuri, blue, nyekundu ndio siseme. Kwa unachoambia wana Simba, wakiona tumetoka mapema tu, tujitahidi tupate mtoko wa maana.
Wakiona uzi umetoka
Huwezi kwenda kwenye wiki ya Simba Day kama una mtoko bro. Lazima uwe na mtoko. Kama vile unaona ile sikukuu zile za Christmas, lazima watoto wale wakubwa wapate at least mtoko mpya wenye uwezo, wale wananunua gari mpya nini, wengine nyumba mpya. Hata wenzetu ndugu zetu Waislamu, unaona sikukuu ya Eid ile, watu wakishaona mwezi siku ya pili watoto wanataka wavae vivalo vipya. Kwa sasa tunakwenda kwenye uzinduzi wa jezi, lazima utoke na kitu kipya.
ndizi
Na ndio tunaanza msimu, lazima utoke na kitu kipya. Mimi mwenyewe hata zile za mwaka jana zile nakuwa na unamgawia anaotaka, kama vipi unaweka tu ndani kama ukumbusho kwamba bwana Jayrutty tumeanza na alifanya vitu vizuri. Kwa hiyo binafsi ninachoomba tu wana Simba tujitahidi sana kununua jezi kwa wingi. Na kwa nini ninachosema tununue jezi kwa wingi? Jayrutty atazidi kutupa vitu vikubwa ambavyo wenyewe tulikuwa hatujavitarajia. Hakuna mwana Simba asilimia kubwa alikuwa ameamini kama Jayrutty kwa atatutia gari ya Riz. Tumeiona kwa macho. Wakati anaongea watu wengine hawakuamini, hata upande wa pili wale Eliza.
siasa hii.
Eliza. Haiwezekani. Imekuja watu mamo.
Watu wanashangaa
Alafu sasa uzuri ujapo mimi niko Pemba, ili waone kwa macho kama Tomaso. Wakapitishiwa pale pale.
kwao,
Sije kapita Msimbazi peke yake, hilo hatujaliona. Wakapitishiwa pale pale ili hapa. Bwana kweli. Bwana Eliza. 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 Ndio kama uliona wale wengine wakawa wanafanya ile kwamba Jayrutty nyewe anawabeba. Yaani watu wakuelewa ile.
Ile anafanya hivi.
Ile nao wale mashabiki walikuwa wamevaa jezi zile zingine zile waliokaa pale juu kwenye ile jengo lao. Kitendo cha kufanya hivi kwamba Jayrutty nyewe anawabeba baada ya kuiona ile Eliza. Nawe Jayrutty anakubebeni sana.
Nawapendeni sana.
Anakupendeni sana, ndio ile kwa sisi ambao tulokula mkate wa sia na tulokula sembe la kengele tatu, ndio jinsi tulivyoelewa na wenyewe jinsi walivyoashiria viashiria hivyo.
Hivi PASI MILIONI inasemekana Simba Day itafanyika tarehe 8 na itafanyikia Uhuru kutokana na marekebisho ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na nikaangalia capacity ya Uhuru kuchukua mashabiki ni kama 30,000 hivi na something, tofauti na uwanja wa Benjamin Mkapa ambao unachukua takriban mashabiki 60,000. Kuna namna fulani hivi mashabiki wengine wa Simba Sport Club wanaenda kukosa kile ambacho mechi walichozoea kila siku kutazama sherehe hizi wakiwa wanashuhudia macho kwa macho.
Mimi sawa, sijajua itafanyika wapi, lakini mimi mawazo yangu au ushauri wangu, kwa vile ni siku ya Simba Day, hata wale wa mikoani wengine wasipate tabu sana, wasipate, itumike tu kama alivyofanya Rampart Electronic. Baadhi ya mikoa wafunge big screen, yani kila mkoa kwa tarehe ile, yani wafunge big screen. Kwa mfano kama wale ndugu zangu wa Arusha wale, ndugu yangu kaka Baraza Kidili Shebuge, Baraza Kidili Shebuge, wao pale wanaweza taka wakaamua pale kwa kupitia labda mkuu wa mkoa labda Amos Makalla na watu wengine wangeshauriana na wale Simba wa kule wale wakina Teddy na wengine, wangeomba at least hata ule uwanja wa Sheikh Amri Abedi ikapigwe pale big
Big screen.
ndani ya Sheikh ndani mle ipigwe big screen, matukio yanayofanyika Lupaso na pale wawe wanatazama.
Abedi ndani. Wanatazama.
Na mazingira pale kupigwa big screen pale, uwezekano upo, wanarusha mimi nawajua. Piga pale big screen
Shamra Abedi ndani mule.
ndani mle. Piga big screen mle, wana Simba wa Arusha waingie ndani ya uwanja mle, wakaangalie Simba yao wakiwepo ndani mle. Na baadhi ya mikoa ambao nao wakiamua kufanya vile, swala linawezekana. Hiyo kwa ajili ya nini? Kwa sababu ndio wiki yetu wana Simba wote.
Right.
Kuna mambo kuchangia damu, kusaidia wale wenye uhitaji maalum, mayatima na wengine wengine wasiojiweza. Ndio wiki hiyo tunaenda naye wana Simba Tunarudisha shukrani zetu kwa Mungu. Unajua Simba slogan ile ya nguvu moja, yale ndo mambo Mungu anayopenda. Mungu anapenda sana umoja. Hakuna upendo kama hakuna umoja. Mungu anapenda amani, upendo na umoja. Kwa hiyo ule umoja ndio unasababisha.
Vitu vikesa.
Kwa hiyo slogan yetu ya nguvu moja sasa ile pale ndio upendo mle mle. Kwa hiyo sasa turudishe kwa jamii, kutembelea vituo sehemu mbalimbali ile, kama si wale wa Buhongwa kule wakina Joseph Liabita yule Ngusa Liabita na wenzake wote. Hapo mwanzo ndo kina Mlisho si transporter Dodoma kina Juma Katenga hawa wote warudishe kwa jamii yani. Waamue bwana, kama Dodoma kina Juma Katenga hapo wanaamua. Wana Simba matawi pale mbalimbali wanaamua tu sehemu, wakapiga big screen wakatulia hapo wakafanya shughuli zao hapo. Lakini jambo moja la umuhimu sana la kuzingatia kwanza sana la hiyo wiki, kwanza kusaidia mayatima. Unaenda kusaidia yatima wakati ushapiga na uzi wako wa mnyama mpya.
Wa mnyama.
Hivyo ndio vitu muhimu sana. Na amani. Unajua ukiweka na amani na upendo, kupendana, bro, hata Mungu anapenda sana. Mungu anapenda sana hivyo. Yani hiyo, yani wiki, yani Simba tuende tuonyeshe kitu mfano. Kama mimi kio nitakuwa muda mwingi napanda miti kwa gharama zangu mwenyewe, yani nakwenda napanda miti.
Wiki ya Simba.
Naangalia wapi nachukua mti naenda napanda hapa, naenda pale napanda mti mpaka wiki kisha ile at least kidogo nimekuwa na miche mingi niliyopanda panda pale, ikipanda na bwana naangalia pale kuna Simba, Simba zangu mpo bwana, mti hakikisheni unaenda hewani. Matawi mengi ya wana Simba wajitahidi na mazingira ya kupanda panda miti, mambo ya hewa nini na nini. Mungu naye anapenda ujue hewa. Ujue Mungu mpaka anatuletea miti alishagundua kwamba sisi hapa Tanzania bila miti inaweza kusumbua, lakini kuna baadhi ya nchi hakuna miti na maisha yakaendelea. Sisi tumeona tuna joto hili, lakini Mungu juzi kati umeona hapa kuna nchi moja hapa, nafikiri mwenyewe kuitaja jina sio vizuri, kawapelekea joto hilo hatari mpaka lami ikawe na yayuka. Haujaiona ile? Lakini sisi hapa Mungu ana balance ya hali ya hewa. Ukitaka wewe mwenyewe kwamba ukapate baridi, sasa ndo unaenda kwa kina Baraza Kidili Shebuge Arusha, unapata hali ya hewa ya baridi. Ukitaka labda baridi fulani ndo unaenda zako Mbeya kwa kina Isaji Mwakalundwa, unaenda kupata baridi vile vile, unaipata baridi. Kuna mazingira ya baridi, kuna mazingira ya joto, mazingira ya uvuguvugu. Tanzania yetu jinsi ilivyo. Kwa hiyo hiyo wiki ya Simba Day bro, kwa Mungu unaenda kupeleka kitu gani? Kwangu mimi kwa miaka 14 na miezi mitatu na Jumapili ya pili mpaka Jumapili ya tatu ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili bila moja. Na kumshukuru Mungu akikupa afya njema kama hivi, ukiwa na marafiki wengi unaongea nao, maana katika marafiki kuna changanyikeni, kuna kachumbari wako, kila mtu na tabia zake, lakini wote unamkishamjua mtu tabia yake akusumbui na wala uumizi kichwa. Cha umuhimu tu kutokuharibu taratibu za nchi yetu na maisha mengine yanakuwa yanaendelea, na sio ukiwa kama balozi wa Glantia.
Pasi tumeongea kuelekea wiki ya kilele cha Simba Sport Club ambayo itaenda kuzinduliwa pale Ngorongoro tarehe 25. Pengine watu wengi sana wakawa wanajiuliza kama jezi ya Simba Sport Club quality yake ni kubwa kiasi hicho, je, kwenye hizi sajili quality itakuwa kikosi kitakuwa cha namna gani? Maana kuna baadhi ya majina yanatajwa pasi, watu kutoka South Africa ni kana kwamba wana uwiano na Simba Sport Club. Kuna DNA baina ya South Africa na Simba Sport Club. Nyota ambao wanacheza kwenye ligi ya PSL wakija huku wanafanya vizuri, na inasemekana kuna winga mwingine tena watu wameshachukua kutoka ligi ya South Africa, na tayari inasemekana kutokana na tetesi kuwa kashasinya miwili na nusu ndani ya Simba Sport Club. Kama quality ya jezi iko vile, je, kikosi cha kuelekea msimu unaokuja 2027 2026 pasi na tukianza hizi tetesi ambazo inasemekana ishamalizana na kiungo kutoka South Africa?
Kwanza ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana sana. Unajua ukimshukuru Mungu, ukimwomba Mungu, kuna vitu anakupeni ambavyo vya kukupeni faraja wana Simba. Kwa binafsi mimi nimefarijika sana na hichi ninachokiona kinachoendelea. Unajua wakati tunamleta Steve Barker, wengi walikuwa hawajamjua. Wengi hawajamjua. Lakini kwa kupitia jamaa yetu mmoja huko South Africa, wakati ndo watu wana pointi, wazee wa kupointi wa Simba Sports, Ukiwataja majina inakuwa haipendezi kwa sababu watu wataanza kujua kumbe Simba hawa ndio chanzo.
Ndio chanzo cha wenyewe kufanya vizuri.
Unaona? Kwa kutumia mdau wetu mmoja yuko South Africa, watu wakamuuliza bwana, South Africa kati ya huyu na huyu yupi anafaa? Huyu na huyu. Yeye akamtaja, akaelezea vigezo kwamba Steve Barker, kwamba yeye kama Steve Barker timu walizofundisha sio kubwa kivile, isipokuwa zimekuwa na mafanikio na wachezaji waliokuwa nao hawana majina, isipokuwa kadiri wanavyocheza ndio watu wanaona uwezo wao wale wachezaji. Na huyu mwingine aliyotajiwa sio vizuri, naona kama nitashusha CV zake. Akamwambia yule anapenda mchezaji mpaka amkute tayari kasha ana uwezo wake binafsi.
Kashakuwa
Kwa hiyo mimi nakushaurini mchukueni Steve. Kumbe tayari hawa watu wetu wa lamani walikuwa tayari Steve Barker wanaye.
wanaye tayari
Umeona? Kondo haya tuliyoona. Kwa wachezaji kama kina Lipa Sage, kina Aula, wengi walikuwa wanachukuliwa kama sajili za kawaida zile ambazo tulikuwa tumezoea.
za kila siku.
Lakini baadaye sasa yule Steve Barker ametusurprise sisi wana Simba. Ameonyesha kitu ambayo kila mchezaji unamwona anakuwa na confidence kwamba unafikiri kama yuko Simba siku nyingi. Yaani muda mdogo tu. Lakini umeona watu wamekuwa wameungana haraka haraka, imekuwa hivi na kila mechi ilikuwa kazi. Kila mechi blow ilikuwa bandika bandua, na mechi zetu zote sisi Simba tunazocheza sasa za ndani watu wanaumia meno watu. Na kama tungepata bahati ya kuwa na Steve Barker tangu ligi inaanza mapema, sisi tungechukua ubingwa mechi, yani mechi sita hazijafika tayari Simba kashatangaza ubingwa.
Mwanzoni mshachukua ubingwa kwa moto wa Steve Barker.
Muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Ni kocha pekee ambaye tangu tumemchukua sisi hajapoteza kwenye mechi nyingi, hajapoteza. Tumekutana na mtani mwenye kaona moto wetu tukiwa na Steve Barker, bila kutumika Rose Muhando mtani ingekuwa siku nyingi tushampopotoa. Lakini ndio hivyo, ndio football jinsi ilivyo.
Jinsi ilivyo.
Na hata ukiangalia, nimeangalia mechi moja wamecheza ile, unajua kuna mafunzo tumepata sasa sisi mashabiki wa Simba Sports. Basa, mashabiki wa Simba Sports wale ambao wanaojua mpira, wanaofuatilia mpira, hata watani wanaojua mpira, wanaofuatilia mpira, hata timu zingine. Tumeona yule mtoto wa Spain juzi wakati anacheza na Ufaransa. Umeona yale mazingira yule mchezaji wa beki la Ufaransa, full beki nafikiri namba 3 alivyomgonga. Alivyomgonga umeona?
Unaona
Ikawa nini? Penalti.
penalty
Sasa sisi kwenye Simba zile si ndio zingekuwa kila mechi tunapata penalti 10 15.
kile kuguswa sana, niliona ile
Au mjaona? Mmeona? Tumecheza sisi na watani, hamkuziona zile?
siku
Nyingi mno. Akirefa ndo kwanza. Umeona? Rose Muhando. Umeona? Kwa hiyo kitendo cha kuwa na Steve Barker na mwenendo wa timu inavyoelekea, ujue tajiri yetu yeye ukimuuliza wale tajiri wa wale watani, ukimuuliza anakuambia Yanga. Tajiri yetu ukimuuliza anakuambia nataka Simba ichukue kombe la Afrika.
La Afrika. Wale Yanga bingwa, huyu kombe la Afrika.
Umeona? Yaani huyu wetu wewe mzee wa aeroplane sana.
Za kupaa.
Anataka hilo, yani Afrika, yani Afrika ndo kila kitu. Umeona? Sasa Steve Barker, mimi na imani kabisa sisi atatuletea wachezaji wenye quality ya juu na scout tulikuwa nayo ndani ya Simba, na imani pasi na shaka aina yote. Tutaenjoy wana Simba pasi na shaka aina yote. Yaani wana Simba hata wale ambao walikuwa wamekata labda tamaa, wengi wamerudi. Na ndugu yangu ambaye miaka mingi nilikuwa naenda naye, watu walikuwa yani miaka mingi kipindi kile.